Ametaja hapa Allah shubha. Shubha ni maneno ya utata ambayo wanayasema makafiri wale wasiokubaliana na Allah. Lilqadahi fihi, wanatoa maneno ya utata, maneno tata ya kuiumbua Qur'ani kama si maneno ya Mungu vile, wanaiumbua, ndo wanatoa kasoro hivyo. Kwenye aya hizi tunazosoma, wametoa makafiri maneno ya kuwafanya watu akili zao zichanganyikiwe, wawaaminishe watu Qur'ani si maneno ya Mungu mwenye uwezo. Kisa na sababu, udhaifu waliouona eti mifano iliyopigwa kwenye Qur'ani. Mungu hawezi kupiga mifano kama hii, ndo maana yake shubha wanaotoa hii. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kuna mambo makubwa makubwa huko outer space ya kuyazungumzia, akazungumzie mbu, nzi, vyereje. Hawezi Mungu kuzungumza maneno kama haya. To nikasema kwamba kuona haya kunamzuia mtu kufanya jambo. Hasa na Allah angekuwa anaona haya, angeacha kuleta hii mifano, kwa sababu watu watamuelewa vibaya, watu watamtangaza sivyo. Angesema nikitoa mifano kama hii wataniumbua hawa viumbe wangu, watanitia aibu mbele za watu, mbele za viumbe wangu. Kwa hiyo akakanusha, akalikana hilo Allah kusema yeye haoni haya kuongea lugha ya mifano kwa sababu ya kuumbuliwa na makafiri viumbe wake mwenyewe. Kwa hiyo ametoa hapa katika aya hizi shubha zilizowekwa na makafiri wakiwa na lengo la kuiumbua Qur'ani kuwa si maneno ya Allah. Watu wale wapumbavu wasiofikiri sana, akili zao zilizoshikiliwa na viumbe wenzao, wanaamini kuna watu wataalamu wajuzi wanawasikiliza sana maneno yao wakisema. Watu wengine akili zao zimeshikwa na watu wengine. Kwa hiyo wakiambiwa haya si maneno ya Allah, sababu na hoja, tizameni mifano ya kipumbavu kama hii. Allah hawezi kuongea lugha ya kipumbavu, haongei pumba kama hivi. Akataje nzi kwenye kitabu chake, akataje mbu kwenye kitabu chake. Ndio maana Allah akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah hawezi, haoni haya kupiga mfano, kuongea lugha ya mfano. Ma ba'udatan fama fawqaha, ulio kama mbu na ulio duni kuliko mbu, haoni haya kupiga mfano. Yeye anajua maslahi yake, manufaa yake.